Kwa nini mtoto wa kike ambaye ni mwari wakati ambao ameenda kuposwa anatakiwa afungue baadhi ya sehemu ya mwili wake, mfano uso na viganja? Naam, swali hili ndio kama ambavyo nimekusha kutangulia katika swali ndio kulijibu kwamba aonyeshe sehemu hizo ili yule mwanamume avutike na yeye amuone ile sura yake, kwamba mimi mwanamke nimtaka ni mwenye sura hii, mimi mwanamke nimtaka awe katika muonekano huu, kwamba mimi mwanamke ananivutia nimuone katika muonekano huu. Kwa hiyo anatakikana mwanamke huyo awe katika hali hiyo, na akiwa katika hali hiyo basi ni jambo ambalo nalopelekea kwamba ndoa hiyo ikifanyika na ikiitiliwa kabuli na Allah na taufiki yake Allah, itampelekea kwamba mwanamme adumu na mke wake, kadhalika vile vile na mwanamke adumu na mume wake, kwa sababu sheria ilivyo, mwanamke anatakikana amuone mwanamme na mwanamme anatakikana amuone mwanamke, kila mmoja amuone mwenzake, aridhike naye, kisha kuridhika naye, hapo ndipo jambo ambalo litakalofanyika mbeleni, lile ambalo lilikuwa wamelikusudia, kwa maana litafanyika lile ambalo lilikuwa wamekusudia, nalo jambo la ndoa, wataiendea ndoa hiyo. Na jamii za zamani zilikuwa kwamba mwanamume anavishwa koti tu, anaambiwa twende, yani binti hajamuona wala hajamchunguza kwamba binti huyo yukoje. Kwa hiyo anapelekwa tu sehemu, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuozeshwa. Jambo lile katika taratibu za Kiislamu haliko sawa. Au binti wa kike analetewa mume tu, wangu wangu, hajamuona, hajaridhika naye wala hajafanyiwa uchunguzi wowote, yani yeye anaozeshwa tu binti huyo, yani anaozeshwa binti huyo mume huyo. Vile vile kwa taratibu za Kiislamu hazitakikani kitu hizo, bali inatakikana kwamba mwanamume amuone mwanamke kisha afanye uchunguzi wake. Baada ya kufanya uchunguzi, amuombe Allah, afanye istikhara yake, amuombe Allah. Akishakuwa moyo wake Allah amefungua kumwendea, basi atamwendea. Na mwanamke vile vile amuone yule mwanamke, amuone yule mwanamume, akiridhika naye basi ndiyo wawili hao wataoana kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Wallahu a'lam.